Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji
Hujambo mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya mapishi ndani ya Kuzacha. Ni hapa ambapo utapata habari, utapata mijadala na vile vile mahanjumati. Karibu sana, mimi ni Aisha binti Sagafu. Na leo basi katika mapishi tunapika ndizi ama banana snack. Na kupika hii banana snack unahitaji ndizi zilizoiva, utahitaji asali, utahitaji mdalasini ama kwa Kiingereza cinnamon, na utahitaji vile vile mafuta ya kupikia. Moja kwa moja basi mtazamaji, tutaanza kwa kuzikata ndizi zetu ama kuzishambua vile vile tu unavyofanya kawaida. Unashambua ndizi, unaweka kando, unashambua nyingine. Hiki ni kitafunio tu, pengine saa 10 ama pia asubuhi unaweza kula na chai ama na kahawa, na pia utatayarisha kulingana na ukubwa wa familia yako. Kisha kukata ndizi zako zote ambazo unazihitaji, kisha utazikata kwa kisu. Ndizo hizo ndizi zetu tushazikata, tushazitoa maganda. Sasa tutazikata mara mbili, kati kwa kati, kisha tutazikata mara nne, ama unaweza kuzikata zaidi. Utazikata katikati, kisha tena utakata tena katikati, kisha tena ama zaidi. Kisha kukata ndizi zako, utatia mafuta yetu ya kukaangia kiasi tu, ili ndizi zipate kuiva. Tunaita shallow frying. Weka juu ya jiko, tusubiri kidogo mafuta yetu yapate moto, kisha tuanze kukaranga ndizi zetu. Mafuta yetu yameshashika moto, sasa tutazikaranga ndizi moja kwa moja. Kwa sababu ndizi tayari zenyewe huwa zishaiva, kwa hivyo tunazikaranga tu kidogo. Tutazigeuza geuza upande wa pili mpaka zigeuke rangi kidogo tu. Kama nyingine zimeshaanza kugeuka rangi, tutazisubiri zote zigeuke rangi vizuri.
Na kawaida ikiwa utajaribu kufanya mapishi haya ama banana snack, tafuta zile ndizi ambazo ni ngumu, si ati hazijaiva, lakini zile ambazo ni ngumu kidogo, manake ndizi ikitiwa kwenye mafuta inalainika zaidi. Ndizi zetu zimeshageuka rangi, sasa tunazitoa. Ndizi zetu ndizo hizo za kukanga ama banana snack, ndio hiyo iko tayari. Sasa tazimwagilia mdalasini ama ukipenda cinnamon, ni kupambia na kuitia ladha, manake mdalasini ina lishe bora, inaongeza damu mwilini. Kisha tutamalizia na kunyunyizia asali juu. Banana snack yetu ndio hii tayari. Ni kitu rahisi sana cha kutayarisha nyumbani, kitu tofauti ambacho unaweza kujaribu hapo nyumbani. Pia banana snack hii unaweza kuiandaa kwa kahawa tungu, unaweza kuiandaa kwa chai ya sturungi au chai ya maziwa ama vile vile juice. Basi bila shaka najua hapo nyumbani utaweza kujaribu resipi hii ya banana snack. Nasema asante sana kwa kuichagua KBC Channel 1 Kuzacha. Mimi ni Aisha binti Sagafu.
Ino ngoma ya